Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi la majeshi yote yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi, sasa imeangamizwa na jeshi letu la nchi kavu na polisi, na nawashukuru wao sana kwa juhudi zao za kuangamiza hawa maharamia ambao waliweka wananchi katika hali ya wasiwasi. Nataka niseme kwamba mambo kama haya ambayo yalitukia ni watu au wanajeshi wa la angani ambao walijichukulia madaraka ya kuharibu yale yote tunayotaka kufanya. Na kwa hivyo tulieni mahali popote mliko, angalieni kwamba mnafanya kazi zenu za kawaida, lakini kutoka leo saa 12 mpaka saa 1 kesho asubuhi kutakuwa kuna curfew, yaani hakuna mtu ambaye anatembea katika mji wa Nairobi kutoka saa 12 leo jioni mpaka saa 1 kesho asubuhi. Pia curfew pia itakuwemo Nanyuki kwa saa hizo hizo, saa 12 leo jioni mpaka saa 1 kesho, na itaendelea mpaka serikali itangaze ni siku gani curfew itakomeshwa. Nataka kuchukua hatua hii kuwashukuru viongozi wa majeshi, Bwana Mulinge, Bwana Sawe na maofisa wao, na pia Bwana Kethi na maofisa wake wote kwa uaminifu wao kikamilifu kwangu na kwa serikali ya Kenya na kwa wananchi wa Kenya. Jambo ambalo ni muhimu, waliapa kulinda maisha ya wananchi, na hawa wamekaa hivyo hivyo, na mimi nasema Mungu awabariki na wataendelea kutunza na kulinda maisha ya wananchi. Na mtu wowote ambaye atajaribu kuvunja nyumba za watu au kunyang'anya mali za watu atakabiliwa na adhabu ile kali. Mambo mengine yatafuata baadaye. Asante.